Sasa namba ya 119 ni namba kwa ajili ya kupata elimu, huduma za tiba, maelekezo yake, lakini vile vile kwa ajili ya kutoa taarifa za uhalifu wa dawa za kulevya. Najaribu hapa kuipiga muisikie.
Karibu kituo cha huduma kwa wateja, Mamlaka ya Kudhibiti Kupambana na Dawa za Kulevya. Simu yako ni muhimu kwetu na tunathamini mchango wako katika kutokomeza tatizo la dawa za kulevya hapa nchini. Bonyeza 1 kutoa taarifa za wafanyabiashara wa dawa za kulevya. Bonyeza 2 kupata elimu juu ya tatizo la dawa za kulevya.
Ngoja nibonyeze 2 kwa ajili ya taarifa za kielimu.
Dawa za kulevya ni kemikali ambazo huathiri mfumo wa fahamu na kubadilisha fikra, hisia na tabia.
Kwa jina naitwa Shabani Miraji, ni afisa elimu jamii kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA Kanda ya Kaskazini. Leo kwa namna ya kipekee kabisa tumekuja kutoa elimu katika eneo hili la Namanga, elimu ambayo kwamba tumetoa kwa makundi manne. Kundi la kwanza tumetoa elimu kwa mgambo ambao wako intake ya 18 ambao walikuwa kwenye mafunzo. Hawa ni askari wa akiba, ni askari muhimu sana. Tukawapatia elimu juu ya madhara yatokanayo na kujihusisha na matumizi au biashara haramu ya dawa za kulevya. Na katika elimu hiyo tukawapatia wajibu wao kwamba wao ni wadau muhimu sana katika mapambano yao. Kwa hiyo tunaamini watakuwa mabalozi wazuri wakienda katika shughuli za kiulinzi na usalama kutusaidia kuondoa tatizo la dawa za kulevya nchini kwetu. Lakini kundi la pili tumepata kutoa elimu kwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Namanga. Wanafunzi zaidi ya 1200 tumewapatia elimu juu ya madhara ya kiafya, madhara ya kielimu ya kutumia dawa za kulevya na kuhamasisha wajiunge na klabu ya kupinga dawa za kulevya na rushwa ambao tumeungana pamoja na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Lakini kundi la tatu lilikuwa kundi la viongozi mbalimbali katika eneo hili la Namanga na eneo la kata ya Komokua. Lakini vile vile kundi la mwisho leo ambao tumetoa elimu hapa ni msikitini, katika msikiti huu wa An-Nur, msikiti wa Gorofa, baada ya swala ya Ijumaa, ambapo tumezungumza na waumini wa Kiislamu juu ya madhara yatokanayo na matumizi au biashara haramu ya dawa za kulevya. Kama mnavyofahamu, vitabu vyote vya dini vinakataza juu ya kujihusisha na matumizi au biashara ya dawa za kulevya. Kwa wale wa Kristo, ukisoma katika mistari ya Bible wanasema kwamba mwili wako ni hekalu la Bwana, usijihusishe hekalu la Bwana na vitu vichafu ikiwemo matumizi ya mihadarati na dawa za kulevya. Waislamu vile vile kwamba mtu asiangamize nafsi yake. Kwa hiyo kutokana na umuhimu huo, tutaendelea na elimu hii katika maeneo mengine, maeneo ya mipaka mingine, mpaka Matarakea, Holili, ambako tushatoa elimu na hapa kwa tutaendelea mpaka Horohoro. Kwa hiyo wote ambao wanatusikiliza, tunapenda kuhamasisha juu ya elimu hii, msiwanyanyapae na tutumie namba yetu ya bure ya 119 kwa ajili ya kutoa taarifa. Asanteni sana.